Udugu wangu, niambie.
Safi, karibu.
Mbona asubuhi asubuhi hii?
Nikuulize wewe asubuhi asubuhi kuna vijumba vya watu kulikoni?
Nimekuja kuuliza ulienda kwenye shughuli ya Amina?
Shughuli ilijua kuboa ile jamani. Ni ilipoa. Sijui hakujipanga, sijui ilikuwa shida ni nini, sijui ni watu, sielewi. Yani kulikuwa kuna boa. Yani bora hata ukwenda. Ila kwani ukwenda kwenye shughuli ya mwenzako?
Nilikuwa nimeenda huko kutafuta hela, si unajua?
Binti, utakufa vibaya wewe, utakufa kibudu. Wewe utokee kwenye matukio ya wenzako, nani atakuzika?
Hamna, si unajua tena matatizo shoga yangu.
Na likitokea jambo lako na sisi tunapata matatizo.
Hamna.
Haya, kwenye shule ya mama si umejiandaa?
Lini tena?
Baada ya wiki 3.
Shule vijana vipo?
Sare ishakatwa. Watu tushaanza kukata sare. Sasa fanya mapema ukate sare yako mama. Mapema kabisa. Maana wewe ukawii kusema oh, maana kimeenda kikarudi kikaja kikafanyeje. Mapema jiandae.
Basi sawa, nitajitahidi nitatoa huo mchango.
Fanya hivyo. Haya, karibu kae.
Asante. Vipi? Nimekuja hapa shoga yangu. Nina shida. Naomba uniazime hata jina moja kwanza.
Tayari.
Maana nina shida imenifika hapa.
Sasa msichana mzuri kama wewe unawezaje kuwa na shida na hela?
Hamna uzuri sote hiyo jamani. Shida zinamkuta kila mtu. Kwa hiyo nisaidie tu hilo jina moja niende nikapambane huko, nikija nitakurudishia hilo jina.
Udugu wangu ni hivi. Kukukopesha jina moja uongo. Kukukopesha jina moja uongo. Tena uongo kabisa. Wewe mwenyewe unajua anayetoka sasa hivi amecheza majina yake haya matatu. Mtu wa tatu, wa nne na wa tano. Ushaelewa? Sasa hapo cha kufanya, kama utaweza kusubiri, subiri. Mtu wa sita naweza nikakufikiria nikupe, ila vumilia uje utoke hapo baadaye. Sasa hivi uongo shoga yangu, mimi mtanikamatisha, mtasababisha nionekane mimi mkorofi. Aka mtu wa watu ametoa taarifa mapema, mimi naomba majina yangu yote matatu nipokee mara moja. Umeona? Kwa kama utaweza vumilia. Sawa mama.
Ni lazima basi hata 50,000 kuniona.
Nakwambiaje? Usitake kunizalilisha. 200 mbovu humu ndani sina. Ukinisearch hapa unakuta tu na hizo hela zenu ambazo mtu akija anachukua anaondoka, mimi nabaki mweupe pe.
Sasa utanisaidia isho yangu maana nina shida.
Msaada wangu ndio hapo nimekupa. Kama unaweza kusubiria kabangaize bangaize huko, ujisogeze sogeze, mtu wa sita utakuja uchukue.
Basi sawa, usiniangushe na kutegemea wewe maana nina shida hatari.
Hamna shida, hilo limeisha, nitakusaidia ila vumilia hizi siku mbili tatu, jisogeze sogeze, mtu wa tano wa sita nitakupa.
Basi sawa.
Haya, karibu.
Haya, kwa hiyo.
Haya, wasalimie. Kisichana kidogo, kazi yake kudanga tu. Jamani, mtakuja mfe vibaya nyinyi watoto wa 2000. Nifanye usafi mimi niondoke zangu.
Ehe, bwana tulivyokutana Beach Boy.
Niambie ndugu yangu.
Nikwambie nini? Changu vipi?
Mimi naelewa kama unanidai ndugu yangu, ila siku moja moja tunakutana hata salamu.
Sema nini? Usiniambie salamu, salamu za nini?
Kwani tuna ugomvi kaka?
Kwa hiyo tunafanya mazingira yangu.
Ah, mimi kusema kweli mwanangu, deni lako mimi nalielewa. Mimi nalielewa, afu dakika ya mwisho mimi kuna michongo ambayo nilikuwa nasikilizia, lakini imeenda vibaya, imeenda vibaya. Ila mimi nitakufusia mwanangu mazingira siku mbili hizi mimi nakurekebishia fresh.
Kwa hiyo unanichukuliaje mwanangu?
Sasa mwanangu unataka kuleta mizozo sasa.
Mizozo ya nini akani nakudai hela yangu?
Mimi nimekwambiaje? Mimi naelewa kama unanidai, sema na vipengele niko nimeviseti vikaenda vibaya, vikaenda vibaya. Sasa mimi nakurekebishia mazingira fresh, mimi narekebisha mwanangu, mimi sio kudaiwa kama hivi.
Kwa hizo shida, kwa mwenyewe ndo sina shida au vipi?
Sijasema kwamba huna shida. Ila ngoja mwanangu. Kuna mchongo mimi nausikilizia, kuna hela yangu ya mchezo mimi nikiipata ile mimi nakuja na narekebisha fresh kabisa mwanangu.
Sema nini? Angalia bwana mwanangu. Nakupa siku hizi siku mbili.
Siku mbili.
Angazi sifuke hizo.
Brother.
Hiyo siku ya pili isiingie jioni.
Oa.
Nakuelekeza hivyo.
Utakuja kuponza kila kitu cha kwako ndani.
Mimi nakuelewa familia yangu.
Shaelewa beach boy eh?
Mimi nikitoka hapa naenda kumtembea bi mkubwa, nachukua hela yangu ya mchezo mimi nakuletea mwanangu. Yaani bi mkubwa ndo ananifelisha. Mimi nikienda kumuelekeza mazingira yangu, ananipa hela ya mchezo, mimi nakuja nakupa mwanangu, tunamaliza.
Sasa ongea ongea maneno yako hapo ambayo afu usitimize ninachokitaka hela yangu. Oa utalia cha uchungu. Shaelewa eh?
Baridi, mimi nimekuelewa mwanangu.
Teke hela yangu legeshe. Taumia beach boy.
Shega. Watu sasa hivi mnachonga kweli rafiki yangu. Hela kidogo panga panga kibao.
Ndio hivyo ndugu yangu, kama nilivyokuambia, nimetoka kwa Kijumbe, nimeomba nipe hata 50,000, amesema hana. Jina moja pia nalo hawezi kunipa kwa sababu wenyewe wanataka hela zao. Kwa hiyo hapa nimekuja na matatizo. Kakaangu kalazwa. Jana mama kanipigia simu, kaambia kakao kalazwa sijui nini na nini, mambo mengi, si unajua. Kwa hiyo nimeenda kwa Kijumbe, Kijumbe naye kaniambia hawezi kunisaidia, kwa hiyo labda nisubirie siku mbili tatu na jina langu litakuja. Kwa hiyo hapa naomba unisaidie ndugu yangu. Unikopesha hata 50,000. Nikipata hela zangu za vikoba nitakulipa.
Kwa kweli 50,000 uliosema nilikuwa nayo, lakini kwa sasa sina, nimeshaitumia tayari. Kiba kama shilingi 10,000 tu ndani, kama itakukidhi mahitaji yako itakusaidia, nikupe.
Hata nini nyinyi sina mambo yenu vikoba nini hasa black.
Sijakataa kusema kama hakuna mambo, sisi hiyo mambo ya sasa sijui vikoba, wakina mama ndo jadi yetu sasa hivi, ndo fasheni tuseme. Mtu unaweza ukawa na madeni matano sita, una biashara yoyote unaofanya na unashangaa madeni unalipa na nini, lakini ndo tunajitahidi hivyo. Sina hata shilingi 10 hapa nilipo, kama nilivyokuambia, na 10,000 tu ndani, kama itakufaa nikupe.
Huwezi kunikopea sehemu nyingine labda ukaniazima kwa muda.
Kwa maisha haya sasa hivi yalivyokuwa magumu, sina mtu yoyote ninayemjua kwenda kukopa 50,000 kwa sasa hivi. Sina shoga, sina rafiki. Maisha magumu sasa hivi, kila mtu utamfuata ana na Ramadhani hii hamna. Kwa kweli sikuongopei mdogo wangu.
Basi sawa, nipe hiyo 10,000 alafu hiyo nyingine tena kuangalia huko mbele.
Sawa, ngoja nikakupe basi.
Sawa sawa.
Jamani, huyu nani tena huyu? Halo. Safi vipi? Ndo mimi. Nakopesha eh. Lakini ila mimi nakopesha 100,000 kwa 50,000 ndugu yangu. Kwa mwezi, mwezi mmoja 100,000 50,000. Kwa hiyo hapo kwa 400,000 inakuwa 200,000 riba. Amna kupunguza hapana. Yaani kama unataka wewe njoo uchukue. Kama uwezi 50,000 basi ndugu yangu mimi sina msaada. Alafu mimi silazimishi mbona. Mi nitakuwepo nyumbani, wewe niambie tu unataka kuja saa ngapi ili tukutane. Maana nyumbani kule kuna mambo mengi, mimi siendi saa hizi. Haya haya haya, hamna shida. Ila sasa mimi ni ukichukua hela unalipa kwa muda tuliokubaliana. 400,000 kwa miezi mitatu hela yote inarudi. Ukichelewa tusionane wabaya. We njoo nipigie simu unapokuja, alafu tuonane. Njoo nyumbani, tutaonana nyumbani uje. Haya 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 haya. Haya haya, asante.
Sasa ugonge sasa.
Odi. Odi.
Au hayupo?
Kijumbe.
Hayupo.
Haya, unafanyaje?
Sina hata cha kufanya. Kaniambia Jumamosi nije, nimekuja ndo hivi. Nimemkosa.
Sio nimekuja ndo hivi ndo nakuuliza unafanyaje? Maana ile 10,000 nilokupa mimi mwenyewe nilikuwa na shida kama wewe ulivyokuwa na shida. Kuhusu mtoto, masuala ya shule, sio nini, mambo mengi nilikuwa nayo. Haya, nimekupa 10,000 ndo hivyo ushaanza, oh, si ndo nimekuja sasa sijamkuta, mimi nakuelewaje? Je, ningekupa ile 50,000 ungenilipa kwa wakati?
Kwa sababu mimi aliniaminisha, aliniambia Jumamosi.
Alikuaminisha wewe bwana wewe, alikuaminisha wewe, kumbe wajui. 10,000 yangu nimekupa, ndo tunaanza kuzungushana kama hivi. Je, ningekupa ile 50,000 ungenilipa kwa wakati na kuuliza? Si tungesumbuana mwaka mzima.
Kwa sababu aliniahidi ndio maana nikakwambia Jumamosi nitakupa. Na sasa tumekuja, umeona mwenyewe tumemkosa. Labda baadaye nikirudi
Hiyo baadaye una uhakika? Haya, 10,000 ndio hivyo tushaanza kusumbuana. Je, ingekuwa 50,000 tu, si tungelipana mwaka mzima. Hiyo baadaye ukija utamkuta hapo. Ndo tunawekeana kalenda tu kila siku.
Labda nitamkuta baadaye nikija.
Labda una uhakika, si ndio?
Basi nitakutafutia, usijali.
Nisikize nikwambie, mimi mwenyewe na shida kama ulivyokuwa nazo wewe. Ile hela niliweka kwa ajili ya bajeti ya mtoto ya shule. Hapa nilipo sina mbele wala nyuma. Sasa ukiniambia baadaye nitakuja sijui nini, na leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu mwanangu anatakiwa aende shule.
Hapana, baadaye nitakuletea, nitajitahidi nitakuletea.
Una uhakika? Maana usiseme baadaye, mimi nakaa nasubiria, najua baadaye hela itakuja mwanangu Jumatatu ile aende shule, akikosa kwenda shule kwa ajili yako.
Ndio. Nitajitahidi nitakuletea.
Mama Kijumbe. Mama Kijumbe. Mama Kijumbe. Basi ondoke.
Salma, nikwambie mwenzangu, hii mikopo mbona inasumbua? Si nimeenda pale kwa Sofia na naanza kama mikopo, ananiambia hakuna. Wewe uko wewe ulipagi? Kaambia silipi mimi. Eh, ndio hivyo hakuna. Kaambia kwani unalipa wewe, natoa mimi mwenyewe nikichukua.
Yaani sasa hivi maisha yenyewe yamekuwa magumu, basi ndo matatizo tu. Ukienda ukopa unanyimwa. Sasa ndio utafanyaje?
Mwenzangu, na mimi ndo mtoto wangu vishule kashamaliza, ndo nataka nikakope ili mradi, lakini ndo nakuja kufanywa hivyo.
Yaani nakwambia maisha magumu hatari. Yaani kila unapoenda kutafuta kazi ukienda hapa hamna, hapa hamna, viwandani ndo kabisa yani.
Afu kama yule dada yule anajishaua yule, utafikiri kama yani utasema kama hela analipa yeye, wakati mimi nachukua kulipa analipa mwenyewe, lakini nakwambia anaweka kauzibe kama nini. Yaani nuksi kweli yule dada. Sasa achana na hiyo. Yaani maisha yananichanganya, yananichanganya, kijumbe naye ananichanganya kama nini. Naenda pale ananiambia wewe umekwenda kuchukua jina la kwangu mimi na mimi nilikuwa nataka jina langu.
Mimi nimeenda kwa kijumbe kuchukua hela.
Umekwenda kuchukua hela ndiyo kwa kijumbe.
Mimi?
Eh. Umesema ulikuwa una shida umechukua jina langu mimi.
Yaani mimi nimeenda kuchukua hela kwa kijumbe.
Eh, si umemwambia una shida nitaka nichukue mimi, umeenda kuchukua wewe sasa jina langu.
Mimi hata kwa kijumbe mwenyewe sijaenda kuchukua hela wala sijaenda kufanya chochote. Huyo kijumbe mwenyewe sijaonana naye.
Sio kweli.
Wala nakwambia.
Ina maana aongope?
Sasa mimi ndo nakwambia kijumbe mimi sijaenda kwake.
Hivi ananijua vizuri au ananitania? Wakati mimi nilikuwa najizili kula, naenda kutoa hela kula, alafu leo anakuja kuniambia mimi hela umechukua wewe, ulikuwa una shida. Ina maana mimi shida sina.
Mimi ndio kuchukua hela kwa kijumbe.
Sasa kumbe
Makubwa.
hakuna chama kubwa, naomba msinichanganye na huyo kijumbe. Nakwambieni kabisa hivyo. Mimi nataka hela, nina shida vile vile. Sawa? Mimi najizili natoa hela kwa kijumbe, alafu leo unakuja kuniambia eti sijakwenda, hujaenda vipi? Wewe wewe wewe. Hey.
Kwa Damwana mimi uniamini.
Sikuamini ndio. Ina maana yeye aniongopea mimi kijumbe? Sinitanie kwa sababu kijumbe kaniambia kabisa. Hela umekwenda kuchukua, umemwambia mimi nina shida, wakati jina lilikuwa la kwangu mimi. Masiala mnajua sipendi.
Damwana, kwani uniamini?
Ndio nakwambia hivyo. Shauri yako.
Sasa mimi nakwambia cha unielewa, nataka mimi nifanyeje sasa? Mimi sijaenda kuchukua hela kwa kijumbe.
Idi huyo.
Ambie Makijumbe.
Safi vipi?
Safi, karibu.
Umefika muda mrefu eh?
Yaani wewe sio kunigandisha mimi, nimekaa karibia masaa 5 sasa mpaka dakika hii hapa.
Pole.
Unazingua sometime moja unajua.
Niambie.
Hapa cha kufanya mama. Ingia ndani, naomba nitolee hela yangu, mimi niondoke maana vipengele kuu vya kufanya sasa hivi.
Hapo kwenye hela sasa ndo kwenye shida. Umeniona hapa nilipo?
Ehe.
Umeona huu mguu? Mweusi kama nguvu za giza.
Mm. Mm.
Nimetoka kuswampa. Nafuatilia hiyo hela yako. Kuna kile kidada pale, kile kidada chembamba pale chini. Hakijatoa hela bado. Afu kuna yule mama nani sijui yule kule, yule mcharuko yule. Wameniambia niende saa 10 au saa 11. Ndio watakuwa wameshapata hela nao, sijui wanaenda kutafutia wapi. Kwa hiyo hapa cha kushauri ndugu yangu, nenda nyumbani, alafu njoo saa 12 uchukue hela yako yote unaikuta.
Yaani Makijumbe unaongea kirahisi kabisa. Yaani kirahisi kabisa niende baadaye jioni nirudi. Mimi hela zangu unajua zina mambo kibao. Hapa na vipengele kibao nadaiwa, madeni kibao hapa natakiwa nikasolve yote. Sasa unavyoniambia hiyo mimi unakuwa unanichanganya. Wewe ingia ndani nipe hela yangu niondoke bana. Acha kunivuruga. Mimi nishakaa sana hapo kwenyewe.
Nikupe hela yako nusu.
Mimi sitaki hela nusu, nataka hela iliyotimia nichukue. Nimekwambia nataka jina langu, majina yangu yote matatu. Unipe niondoke. Unaniambiaje nipe hela nusu?
Umeona sasa? Mimi nina hela nusu ndani. Wewe unaniambia hutaki hela nusu. Nikupe majina yote. Mimi napata wapi? Nachimba. Mimi nina mgodi humo ndani au kuna mizimu humo ndani nanifukulia hela? Naweza nikakupa hela zako zote. Nimekwambia hivi hela sijazikusanya. Hauelewi nini hapo? Kitu gani hujaelewa? Baadaye njoo chukua hela yako ijia saa 12. Hujasikia? Mimi
Sio hela zangu, wewe unabidi uongee na watu wako. Mimi nitakapokuja hapa nachukua hela yangu naondoka. Mimi mbona hela yangu, mimi mbona hela ya mchezo na tunatoa kwa wakati. Wewe unashindwa kuambia aweze kutoa kwa wakati.
unadhani yote hapo kama wewe sasa.
Hizo sio shida zangu, hizo shida zenu. Mimi nachotaka ni hela yangu niondoke.
Sikiliza. Nachoka kuongea. Kila muda nijieleze we, nachoka. Tutaendelea kubishana hapa au utaenda?
Sema Kijumbe bwana unanionea bana, unanionea. Sema kwa hiyo baadaye mimi nikija hapa nachukua hela yangu naondoka, si ndio hivyo?
Nimekwambia njoo baadaye, usiniulize swali lingine. Kama unakuja baadaye fanya uende. Kwa heri, baadaye saa 12 kamili njoo.
Sio unakuja saa 12 au maisha yako unaletea ugaigai Makijumbe.
Mimi nimekwambiaje?
Nitaingia ndani nitachukua kitu chochote kinachochea thamani na ambacho kinanitosha mimi naondoka.
Kwa hiyo utaondoka au utaendelea kubishana?
Mimi naondoka, sema angalia bana.
Wasalimie.
Mimi ndo naondoka. Baadaye nikija nikute hela yangu. Temi ya usho wako.
Sasa hapa angeniambia haya nipe hiyo hela nusu, ningempa nini? Ningezalilika. Ukirudi baadaye ukinikuta niite mbwa. Basi akanisikia.
Mpo wapi? Mimi ndo niko karibuni nafika. Au nyie hamko serious na hela zenu? Mkinichanganya mimi nitaenda peke yangu.
Mmenielewa? Ah, sasa zubaini zubaini tu.
Wanangu, yani hapa nilipo nisielewi hata kidogo.
Uelewi nini tena mwanangu?
Nimeuza simu yangu ile kubwa ile.
Umeuza?
Yaani hapa sielewi dakika hizi kama baadaye nitakula nini. Yaani hapa sielewi hata kidogo.
Kwa nini umeuza?
Si unajua madubu ya nimechukua hela ngi nikaenda kucheza.
Sema nini?
Wewe namuelewa
Hizo beach boy napenda sana kamali mwanangu. Yaani baba yako ndio onyesha kwamba hizo onyesha achana nazo. Kamali za nini tena mwanangu, mbona zingua?
sana, anazingua sana. Nilikuwa namuona ni mtu pisi sana, lakini kumbe akili yani. Unauzaje simu kwa ajili ya dubu mwanangu?
Kwa hiyo unavyosema mimi nacheza kamari. Na wewe je, unavyokunywa pombe leo unavuta mibange?
Oya, jamaa ile mediani mimi kwangu hela yake kinoma, bora bangi kuliko kamali. Kamali zarudisha nyuma sana beach boy. Wewe tunakusave mara ngapi maskani unakuja dielo buku tunakufosia paka bukumbia, afu sasa hivi anaanza kuleta miayusho yako wewe.
Kwa wanangu hapa nimekuja ili mnisaidie au mlikuja hapa ili mniseme? Maswahili na nini?
Wewe mimi sikusaidie.
Wa kwanza huyo.
Ngoja nikueleze. Ngoja nikwambie kitu. Mchina sio mjinga. Atoke China kule akuletee kamari eti ule. Yaani mwanangu, hata uende na shingapi bado utafilisika, utaisha. Mimi sikupi hela. Maana najua hata hiyo hela bado utaipeleka kwa Mchina. Ni bora nikaile mimi mwenyewe kuliko kukupa wewe. Labda huyu mwenzangu atakusaidia, lakini mimi ya never, siwezi.
Yaani mwanangu sasa hivi umekuwa less kinoma. Mtani unatokea mara ngapi? Tunakupa buku buku mbili zote hizo tunakusave, lakini mwanangu maisha yako hayaendelei. Kamali punguza.
Wa beach boy. Wewe wako ukimbie. Hivi beach boy, nilikupa siku ngapi?
Nipo siku mbili.
Na imepita miezi mingapi?
Miezi miwili.
Wewe tulie hivyo hivyo. Sicheki na wewe leo. La sivyo utaponza cha uchungu. Masiala.
Sasa brother, mimi naondokaje?
Wewe tulia.
Eka mpaka viatu.
Sawa.
Nini sasa mwanangu?
Wa beach boy.
Nini beach boy? Nini beach boy?
Msingile ugomvi ambao hawahusu. Niacheni kama nilivyo.
Wewe mwanangu, wewe achana naye mwanangu.
Muona mshamba huo? Nilimwazima hela. Mpaka hii miezi imepita na mdai langu bado hajanilipa.
Unasikia mwanangu?
Oa beach boy, lota
Oya, hebu sikia kwanza. Oya, oya, oya,
Mwanangu achana naye.
oa beach
hebu nielewe basi oya mwanangu, oya sikia basi. Achana naye mwanangu, mtu mwenyewe mshamba tu. Simwache mwanangu tembee. Licha kwa miayucho sasa hivi mwanangu, achana naye.
Kwani hela yenyewe shilingi ngapi mwanangu?
200,000 sio kubwa.
Pole sana ndugu yangu. Sawa?
Oya, tucheze mwanangu.
Usijali mwanangu, ataisha.
Oya, tucheze.
Mwanangu achana naye.
Oya, oya, hey.
Mwanangu pole.
Sasa vipi mbona unachelewa mpaka saa hizi jamani, unatuweka weka hapa? Ah, mimi nashangaa kama nini? Kama vipi? Ah, yaani wewe muda wote ule tumepiga simu muda wote tukutane, wao wamekaa mpaka saa hizi sijui wakoje. Mimi nawashangaa kweli watu wengine. Ah. Mtu anasimama simama hapa, eh?
Vipi vipi nini? Wewe muda wote unachelewa.
Hamna jamani, si mnajua mambo mengi.
Mambo mengi kazi gani bwana? Unatuwekesha wekesha sisi hapa tafikiri tuna nani?
Twendeni.
Na wewe Aidi yuko wapi?
Kanipigia simu sasa hivi kaniambia anakuja.
Sasa mnashangaa shangaa mimi na washangaeni wazembe au mmeshiba?
Hem, tumsubirini kwanza basi.
Tumsubiri basi atakuja.
Mwangalie.
Asubuhi.
Za asubuhi tena.
Vipi mwenzetu?
Yaani huko ulikutana naye huko. Mama usicheke. Sio mazuri kabisa, yani hata achekeshe. Nimepigwa, nimechukuliwa simu, yani wewe acha. Tunaona kwa KIJUMBE kwanza.
Wewe mwanamume mzima upigwa na kuchukuliwa simu? Achaneni naye mpumbavu. Twendeni zetu.
Hem, tuondokeni.
Dalali, dalali.
Eh, vipi?
Kwema, samani na shida ndugu yangu.
Sawa bwana, shida yenyewe ya hela bwana.
Ah.
Kijana, watu wenyewe sasa hivi wenyewe madili yenu hafikagi mwisho. Vipi? Wewe?
Kwema.
Fresh.
Naona uko ayai.
Ah, si unajua tena maisha yenyewe mjini ya kutafuta nini? Wenyewe kuna sehemu kuna nilikuwa kumpeleka mtu kwenye choo. Niambie.
Sasa mbona una haraka hivyo?
Ah, hela hiyo mimi najua siwezi kutoa hivi hivi, lazima nipate hela kwanza. Hela lazima uiharakishe, unajua?
Okay. Sasa hivi naomba nitafutie nyumba sehemu nyingine.
Mm. Nyumba. Sawa, nakusikiza, unataka hiyo hiyo.
Mimi nataka nyumba nzuri, sio kama hiyo. Yenye rangi kidogo, angalau hata nikitoka naonekana hii nyumba nakaa.
Leo hii au?
Hata sasa hivi sina kitu.
Vyumba vipo. Tena vipo vizuri zaidi, yaani vizuri kama wewe bosi wangu. Na vingine vina choo ndani, jiko ndani. Ni wewe tu utakapotaka bosi wangu. Si unajua tena. Saidia usiku.
Sikiliza, nataka chumba, kuna nyumba nzuri, sio kama hii.
Hakuna kitu kinachoshindikana mbele yangu, wewe si unanijua.
Ila sasa sio huko. Nataka Mbagala kule wanapaita Mbande. Mbande sijui, Mbande sijui.
Unataka nyumba Mbagala Mbande.
Eh, huko huko.
Basi huyu akijaribika kitu, kuna mwanangu yupo kule nitaongea naye sawa? Ya, nitajaribu kuongea naye nimuelekeze kwa kuna mteja tu. Nikishaongea naye nitakupa majibu. Sawa? Ila kuna mawili, upate au ukose. Ila na hakika kitakuwepo na nitakuunganisha naye mkutano. Ya, mfanye biashara.
Haya.
Sawa.
Baadaye au kesho.
Sasa hapo sasa next itakuwa kesho kabisa, maana mpaka nikisalio sio leo.
Ah, sawa basi nitendee kazi hilo.
Ah, hela ipo.
Uhakika sasa mimi nikikwambia nataka chumba kama sina hela.
Ah, basi poa, tutawasiliana basi.
Ya, poa poa.
Hapo.
Poa. Afadhali niondoke na matatizo ya huko atakuja waniue.
Eh, halo. Mambo. Mi mzima sijui wewe. Nimekuja hapo kwako nimekukosa, umeenda wapi? Wewe naye utulii shoga yangu, kiguu na njia asubuhi na mchana. Najua mahangaiko ila ndo utulie siku moja moja kwako, sio unazula kila siku. Nimekuja hapo nimekukosa, nataka nikuletee huu mzigo wako ulionipa. Kwa hiyo nikutumie kwenye hii namba au? Haya, poa.
Mwanangu demu sikanizingua juzi.
Gani hiyo?
Si Fatuma na katikati pale ule mtoto mjui cheupe.
Eh.
Kanikataa mwanangu, huwezi amini yani.
Ah.
Eh, mwanangu, si yule kidemu kile Fatuma kile.
Kile Fatuma kile cheupe cha pale kati.
Ndio hicho hicho.
Hata shida nini familia?
Wewe acha sile, kuna nyatozi moja limetokea hilo. Yaani sio la wapi mwanangu, yani kanikataa pale pale mwanangu. Sielewi anapokuambia.
Ah.
Amini.
Sasa mimi sijaelewa mwanangu. Mchumba kapindua kutokana na unyamwezi au pesa? Kwa sababu mwanangu wewe kila kitu unacho, pesa unayo, unyamwezi mwanangu ndo kama hivyo mwanangu, mnyamwezi mwenyewe huyo.
Ah.
Hata kapindua vipi? Mimi nashangaa mwanangu mpaka dakika hii.
Sielewi yani hapo kaka ninavyokuambia.
Sasa nikwambie kitu kimoja, achana mademu.
Mademu wanapoteza muda, wanapoteza pesa dakika ya mwisho. Sasa mwanangu, mimi nimekuja kukutana na wewe leo mwanangu na kipengele changu. Mimi nina shida familia. Alafu naamini sasa nimekutana na wewe kwamba utanisaidia. Utanisaidia. Shida yangu wenyewe mwanangu, mimi pale mtaani mwanangu kodi inanisumbua. Alafu dakika ya mwisho baba mwenye nyumba hapa akasema coming soon mwanangu, hata akanitolea vitu nje. Alafu mimi mwanangu nitaenda wapi unyonge mwanangu, hata familia yangu ipo.
Amini.
Ya, maana nimekuja nikufikishie wewe mwanangu, nisaidie niweze kusolve mazingira yangu. Yaani wewe ukinikopesha mfano laki au hata 150, mimi kwangu itanisaidia mwanangu.
Yaani hapa choka mbaya mchezo wangu ninavyokupanga ni sielewi hata moja yani. Yaani nadaiwa kiani kila mtu ananidai ndugu yangu ninavyokuambia.
Wewe mwanangu ushaanza kunikataa. Hapo mfano sijui ungesema sijui Mwajuma sijui nani huyo, mfano ndio nikupigia simu moja tu, oh mwanangu nataka unizingatie si shilingi kadhaa hapa. Usingepinga mwanangu, ingeshatoka.
Sasa yule si mwanamke mwanangu, yule mwanamke wewe nikukopesha utanirudishia lini? Au utanipa nini familia?
Mimi ukinikopesha mwanangu hata mwezi haichukui, hata wiki haitoboi mwanangu, siku mbili tu.
Ah, wewe nakujua damu yangu nakujua mambo mengi.
Unanikataa. Ah, nikataa mboi.
Amna, wewe nakujua mambo mengi familia yangu.
Sikiliza familia.
Eh.
Wewe hela unao. Wewe nizingatie kama sio laki, hata 150,000 mimi itanisaidia mwanangu.
Yaani kaka sielewi ninavyokuambia ni mweupe mwenyewe hata si hapa toka asubuhi mimi sijala ninavyokuambia nimekaa hapa ni sielewi yani.
Mwanangu kweli mtu akiamua kuchinja na kuchinja. Yaani mwanangu wewe ndio ukatangia asubuhi kutokula mpaka saa hizi.
Yaani ninavyokupanga yaani ukiniona huwezi amini familia yangu.
Kialali.
Amini kaka.
Sema mimi nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Hapo wenyewe mimi nishakukataa. Afu wewe mwana mpaka dakika hii wewe sio mwana.
Kwa nini?
Yaani kama mwana wewe mwana Hamisi. Kwa sababu gani unajua dakika ya mwisho?
Eh.
Wewe inawezekana ufagilie chura afu dakika unaniambia sasa kwamba yeye mwanamke. Kwa mimi sio kitu, mimi nakuzika familia.
Baridi lakini mwanamke ni muhimu familia yangu mimi nakuchana. Huwezi kuishi mwenyewe damu yangu.
Ah, kuna watoto mwanangu, kuna watoto kweli mwanangu amenishinda tabia. Sema baridi. Afu dakika ya mwisho mwanangu, tasomana kwenye vipengele vyako, utakuja unaleta vipengele afu mimi nitasoma.
Eh. Baridi hapo wenyewe kama vipi?
Sema nini? Wewe mwana tu mwanangu, afu dakika mwisho tutakutana kwenye vipengele vyako.
Kaza mtoto wa kiume wewe.
Au si?
Eh, tafuta hela.
Baridi mwanangu.
Bado poa hapo.
Karibu dada.
Naongea na wewe, njoo hapa. Mbona unakaa nje? Unakaa ndani?
Shoga yangu, nilikwambia jamani unanidai, lakini nikakwambia Jumatatu uje, lakini umekuja sasa hivi muda sio rafiki, sasa sina hela.
Yaani nikukopeshe hela na kuja bado unipangie unavyojisikia wewe. Hivi uko serious na maisha kweli wewe?
Nisamehe dada yangu, nilikwambia nikipata nitakwambia, nitakupigia simu.
Nisamee dadangu. Mimi nawe tuna undugu? Sikiliza, sina undugu na wewe. Ile hela mwenzako ni ya biashara. Umesikia? Ni ya biashara. Nakopesha ili izunguke na wenzako wapate. Wewe umejifungia nazo. Tulikubaliana miezi mitatu hela yangu yote naitaka.
Sasa ndio hivyo, hali ya kipato changu si nzuri sana dada yangu, nisaidie tu sasa hivi, nikipata tu nitakupigia simu, usijali dada yangu.
Sasa sikiliza. Unasikia? Sijaja hapa kubishana na wewe. Si hela yangu ya kanani? Ukipata utanipigia simu. Ukipata nipigia simu eti eh? Ukipata nipigia simu.
Ndiyo.
Ah, okay. Ukipata nipigia simu, sana mzuri, niache. Usinishike. Toka. Kaa huko.
Dada usifanye hivyo,
Wewe.
usifanye hivyo jamani.
Usinishike.
Dada usifanye hivyo jamani, nisaidie tu dada yangu, please, naomba nisaidie, nisaidie dada yangu, nikipata nitakupigia simu.
Wewe. Wewe. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Twende pole pole. Usinishike. Alafu simama mtoto mzuri. Eh! Mpigie magoti Mungu sio mimi. Umesikia? Usinichulie. Usiniletee mabalaa binti. Usinitafutie mabalaa. Mimi hela nilipata kwa shida hiyo, ungejua ninavyoipata.
Nisaidie dada yangu.
Sina msaada na wewe, misaada huko. Alafu sikiliza. Umeona hizi? Umeona? Umeona eh?
Ukipata hiyo hela utanipigia simu niambie lako tayari niletee vitu vyangu. Sawa?
Hapana dadangu, kwani niangalia hii peni nimeamka inunua jana tu, alafu hii simu haijachanganya.
Achia. Toka. Wewe toka huko, wewe mwenyewe mume wangu alinipa ile hela pumbavu.
Nisaidie, nisaidie basi dadangu.
Toka bana.
Wewe mama. Samahani vipi?
Safi.
Kwema. Za siku.
Safi.
Vipi unanikumbuka kweli?
Nakumbuka si ndio dalali wewe wa mtaa huu?
Asiongea kwa kunikumbuka. Hivi ule mchezo wenu ulifikia wapi?
Hatujaumaliza bado tunaendelea.
Ah, mnaendelea.
Eh.
Sasa mimi nataka nikwambie.
Ehe.
Umeona ule kijumbeni?
Ndio.
Ule anataka kuhama siku mbili hizi.
Unasemaje?
Eh, mimi ndo nakwambia hivyo.
Eh?
Kama bado hamjamaliza anaondoka na hela zenu, anasumbua sana.
Mungu wangu. Ah.
Unajua mimi dalali kila siku anasumbua anataka ahame.
Eh.
Kwa hiyo kwa makini na pesa zenu, kama au mchezo hujaisha, fanyeni mwai pesa hizo.
Ah, asante sana babangu.
Ah, poa, mimi yangu ni hayo tu.
Haya.
Ah, salimia.
Jamani. Hivi sasa naondoka na hela zetu, kwa nini anatufanyia kama hivi? Watu tumejizili, tumekula dagaa nini leo anakuja kutufanyia kama hivi? Sio vizuri anavyotufanyia hivi.
Odi wenyewe, odi za saizi.
Hazipo.
Samanda amemfuata kodi yangu
Kwa kodi gani?
hiyo hiyo naona ndogo.
Kwa hiyo binti, usione mtu katulia tayari ngongo ngongo. Hivi kwa nini mnapenda kusumbua watu nyie lakini?
Ukitaka nikuache, naomba kodi yangu.
Kwa hiyo ili nayo ni nyumba ya kunisumbulia mimi. Yaani ili gofu, ili takataka ndio inakusababisha unisumbue mimi, nakosa raha na maisha yangu, nakosa kulala, nakosa kupumzika kwa amani kwa sababu ya ili gofu.
Hiyo hiyo nyumba unayoona gofu, lakini ulitoka huko ukaziacha nyumba nzuri ukapata nyumba hii gofu.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia uliniroga. Kwa hiyo wazazi wako walipokujengea hiki kijumba cha ulisi, yani tena kitakataka cha ulisi, basi wangekujengea nyumba nzuri ulisi, hayo ungekuacha ile gofu ulisi.
Na wewe nenda kaambia wazazi wako wakutafutie hicho kigofu uende ukakae. Mbona unatangatanga?
Sikiliza binti, nikwambie. Usione watu wamepumzika ukaenda kungongongongo hodi ni kukusikia.
Ukitaka kupumzika toa kodi yangu ili urelax humo ndani.
Nitakuvuruga wewe, lakini ukoje?
Thubutu uone kama mimi mwenyewe sijakuvuruga.
Wewe. Sikiliza. Usirudie. Usijaribu kugonga mlango wangu tena. Nitakuumiza, nikuzalilisha, nitakuzalilisha hapa mtaani kwako. Nitakuzalilisha. Niache.
Ukitaka nisirudie kuja kukufuata, ingia ndani kalete kodi yangu.
Kelele. Wewe, wewe, wewe. Jinga mkubwa wewe, mshenzi wewe. Kitoto kidogo kichawi kikubwa wewe, mchawi mfa. Mwanga wewe ni mwanga, wewe ni mchawi, mwanga mkubwa wewe.
Mwanga mwenyewe, toka nje ulete kodi yangu.
Toka huko.
Na siondoke leo mpaka ulete kodi yangu, nishakwambia.
Mchawi mkubwa, mchawi roho, lichawi likubwa, lichawi roho, lichawi likubwa.
Mchawi wewe mwenyewe.
Lichawi.
Muone kwanza, sura mbaya.
Wewe naye vipi kutusumbua watu tumelala bana?
Kwani unalala mpaka sasa wewe unalala gani kwanza? Mimi nagonga mlango eh? Eh? Kijumbe anaondoka na hela zetu anahama.
Kijumbe anaondoka? Hebu acha kunichanganya basi.
Ndio ninachokwambia, funga mlango tuondoke zetu. Sio na kuchanganya. Tutaenda kuchanganyana huko huko.
Kama nilivyokuambia shoga yangu, mpangaji mwenyewe bora tu hata alivyohama, maana alikuwa msumbufu kama nini.
Yaani mtu wenyewe anaama hata unifuate kuniambia shoga yangu kweli.
Nikosa muda.
Ah. Sasa mimi nafanyaje kwa mfano? Hela yenyewe hiyo nilikuwa nategemea nilipe kodi, nifanye biashara hapo hapo, kila kitu hapo hapo.
Pole.
Yaani pole yenyewe naona hata isaidia yani. Sasa hata nafanyaje mimi?
Pole shoga yangu. Pole shoga yangu.
Da. Yaani mtihani mtihani.
Pole, ndo uvumilie, pole.
Yaani hapa naanza hela nyingine nitapata wapi? Yaani ndio kitu ninachowaza.
Pole shoga yangu.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Na wewe vipi tena mwenzetu, mbona upo peke yako?
Mwana yuko wapi?
Mwana alinifuata nyumbani. Alifuata nyumbani, tunakuja akapigiwa simu, simu yenyewe ya msiba, babake kafariki.
Toba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo imebidi tu arudi nyumbani ajiandae kuondoka kwenye msiba.
Msiba huo. Poleni.
Yaani nimefika hapa kwenyewe KIJUMBE kahama.
Kama
Jirani.
Karibu. Karibu.
Asante.
Niambie.
Kumbe umetoka ndani ya huko.
Eh, nilikuwa nimeenda uani. Karibu.
Asante za asubuhi.
Safi, umemkaje?
Poa.
Pole na uchovu.
Nishapoa.
Ah, niambie.
Samahani jirani.
Eh,
Nilikuwa naomba nijue utaratibu hapa. Si unajua ugeni tena.
usafi tunafagia kwa wiki. Unafagia unaanzia hivi huku mpaka kule chooni, alafu umeme tunalipa 10,000 kwa mwezi, alafu na maji tunalipa kwa mwezi.
Ah. Kwa hiyo usafi tunaanzia hapa mpaka kule nyuma.
Eh, unaanzia hapa unazunguka huku nyuma hivi unakuja kutokea hapa, alafu na chooni mwenye nyumba akasema kama umedeki pajatakata narudia.
Eh?
Eh,
Kudadeki nimeakanyaga.
ndio hivyo.
Ah, asante, ndio hivyo tu jirani. Ah, asante.
Shoga yangu, mbona simu za asubuhi asubuhi kulikoni?
Yaani dakika sasa nikwambie hapa. Yaani kuna shida imetokea, mwenyewe hata sielewi. Yaani nilienda kule kwa KIJUMBE. Nimeambiwa KIJUMBE kakimbia.
Unasemaje? KIJUMBE amekimbia? Yaani mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Yaani ninachotaka ni pesa yangu. Si unanielewa? Yaani pesa yangu mimi. Pesa yangu mimi. Mimi sikuelewi. Yaani kama mmepanga na KIJUMBE wako mnidhulumu, mimi sidhulumiki. Si unanielewa? Kama mmepanga na KIJUMBE wako mimi mnidhulumu, mimi sidhulumiki. Mimi nataka pesa yangu.
Sasa Dakida, mimi siwezi nikakudhulumu wewe jamani. Kakimbia nazo hela zote, mimi sina hata mia hapa.
Yaani sasa hivi hela ulizokimbia nazo za kwako wewe, sasa kwangu mimi. Za kwangu mimi bado zipo, mimi nataka pesa zangu.
Sasa mimi Dakida naweza kukudhulumu wewe jamani? Mimi siwezi nikakudhulumu wewe, mwenyewe nimedhulumiwa hizo hela.
Nasema hivi, mtafute kokote alipo, pesa yangu naitaka. Si unanielewa? Yaani sikubali kabisa. Yaani mnidhulumu vipi pesa yangu, jasho langu? Yaani sikubali hata siku moja. Yaani nitafanya chochote kile ninachokijua mimi. Eh. Yaani siwezi kukubali, hata sikubali hata siku moja. Naomba nitafanya chochote kile ninachokijua mimi. Si unanielewa? Yaani mimi pesa yangu mimi? Ah, sio kweli.
Sasa mimi hizo pesa mimi nazipata wapi? Wakati KIJUMBE ndo kakimbia.
Yaani nasema hivi, naondoka. Nikirudi kesho nataka nikute pesa yangu hapa. Si unanielewa? Yaani nakwambia kwa mara nyingine tena naondoka, nikirudi hapa nataka nini? Pesa yangu naitaka.
ndio hivyo ndugu yangu. Dakika ya mwisho bana, zile hela za mchezo mwanangu ndo zimeondoka, ndo tushadhulumiwa.
Mimi si nilikwambia mwanangu michezo yenu hiyo. Eh? Kwani sikukwambia mwanangu?
Unajua hapa duniani mwanangu kuna watu wana roho mbaya sana. Yaani katika watu wenye roho mbaya yule dada ni namba moja. Yaani huwezi amini, yeye anachukua hela zetu zote mwanangu za mchezo na kuondoka nazo. Mpaka yule bi mkubwa unayemjua wewe mwanangu kamliza mwanangu. Huwezi amini.
Ila mambo yenu mimi naachana nayo mambo yenu kabisa. Ulinifuata ukanishauri ila mimi nikakataa.
Unajua nini ndugu yangu? Kuna kitu kinaitwa majuto. Na ndio maana sasa hivi najuta. Kutokana na majuto ni mjukuu, na sasa hivi ndo mjukuu, sasa hivi ndo kashazaliwa, sasa hivi ndo tunamuona, ndo tunamlea, sasa ndo haya hapa.
Kwa hiyo unapataje hela zako sasa hapo?
Hapo ndugu yangu ndo sielewi. Sasa mimi namchukia kinyama. Yaani ni bora hata ningechukua hela zangu peke yangu. Oya, katia hasara mwanangu mtaa mzima. Oya blaza, blaza, blaza njoo. Samani. Bora yani
Oh, vipi?
Safi.
Oh.
inakuwaje?
Kama kawaida nielekeze.
Samani kwanza ndugu yangu. Kuna jambo bana mimi nimelisikia.
Jambo gani tena?
Tetesi. Yule dada kijumbe wa pale kati pale unamjua?
Dada gani?
Yule kijumbe yule dada mfupi mfupi anaongea.
Nishampata. Ehe.
Unamjua kutokana na nini unajua? Dakika ya mwisho mimi nimesikia wewe ndio umemhamisha pale.
Wewe kwanza sikiliza mwanangu. Yaani katika vitu unastaki kuhusishwa navyo kuhusu yule mdada. Sijui kutana na wateja washenzi ambao hawajielewi kama yule. Alafu sasa unaposema unawamisha unanikumbusha machungu ujue. Mimi yule nishafika naye hatua alinizurusha sana ujue. Ila sikufika naye biashara mwishoni. Sijui unanisikiliza.
Hebu subiri kwanza mwana.
Nisubiri nini?
Subiri basi kwanza. Unajua unanichanganya mwanangu.
Oh,
Subiri kwanza, subiri kwanza nisikilize. Unanichanganya vipi unajua?
eh.
Mimi nimepata taarifa kwamba wewe ulikuwa unamfuata watu, unafuata watu unaambia kwamba wewe hapo ndo na yule da sister anakusumbua umhamishe. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia habari kwamba hoja muhamisha kwamba unanichanganya unajua.
Sasa nisikilize mimi, si unaelewa? Mimi kwa yule mteja alikuwa wangu, lakini mwisho wa siku sikufanya naye nini? Biashara. Yeye alitaka chumba, tulishindana bei, afu yeye anataka maeneo mbali huko, si unaelewa? Afu maswala kunitafuta mimi kunihusisha na mambo yenu hayo, usinihusishe babu.
Lazima tukuhusishe kwa sababu sawa, sawa, subiri kwanza.
Tulia wao. Mimi dalali tu, usihusike na mengine. Tulia. Nini?
Hujamhamisha, si ndio?
Eh.
Mtaa mzima mwanangu dalali ni wewe. Tunakujua wewe.
Ndio.
Ndo dalali namba moja au mtaa. Hujamhamisha, kamhamisha nani?
Mimi sijui tena, mimi nishindana naye, tulifika tamati bei akashindwa, basi nikaachana naye.
Unajua mwanangu sisi tushaliwa hela zetu afu unachukulia poa kama hivi.
Ah, kumbe unaona unasumbua, umeshaliwa.
Au sio?
Wewe umeliwa ya mchezo wewe.
Nimeliwa uongo.
Eh, umeliwa wewe.
Mimi kuliwa uongo.
Sasa kumbe nini?
Sawa muhamisha mwanangu kwa dakika usema nikataa tu.
Mimi sijamhamisha babu.
Unajua mwanangu watu wengine kama hapa ndo maana ndo wanapigwa vigongo vya kichwa wanakufa mwanangu. Kutokana na mazingira yao. Yaani inawezekana niambie mimi nimeliwa. Yaani mimi hela yangu ishaenda afu naambia nimeliwa.
Ila kifupi hapo umeliwa kweli. Au uoni mwanangu hapo? Eti. Kifupi ushaliwa mwanangu, au unaonaje hapo?
Sawa mwanangu nimeliwa.
Maisha ndo haya haya mwenzangu. Hapa kujipa tabu, mahangaiko. Wanasemaga hivi, mjini njoo na akili zako, tabia utazikuta. Na sisi ndo walimu sasa, tunafundisha tabia. Kama naona watu kwa walivyochanganyikiwa, maskini. Sio shida zangu, wajinga ndo wali wao. Alhamdulillah.
Odi.
Karibu.
Habari madam.
Salama, mmefika?
Tumefika bwana.
Karibuni.
Ase.
Naomba mniwekee hapo, mniwekee mezani hapo. Nifungieni kabisa eh?
Okay, sawa.
Ah, huyu ni mbwa.
Okay. Ah, yeah.
Ah. Nifungieni kabisa, nifungieni kabisa.
Sawa. Umeme hamna eh?
Mbona viwaki? Hamna umeme?
Upo.
Ah, okay. Hapo tayari.
Utaseti mwenyewe vingine.
Kuna kingine uliagiza au ni hivyo?
Tayari eh?
Okay, sawa.
Kila kitu tumemalizana.
Radio na TV. Okay, sawa, hamna kesi.
Hamnidai.
Poa.
Na kwa elini ningewakaribisha kama ndio hivyo chakula kichache.
Ah, yeah.
Wasalimeni. Nimeyapatia maisha sasa. Ninenepe mie sasa hivi jamani ka.
Mizimu yangu naomba. Yote yule aliyokula pesa yangu, naomba Mungu mkanisaidie. Yaani mkawamalize na watuma. Yoyote yule aliyekula hata shilingi 10 yangu, naomba mkafanye kazi yenu. Mizimu yangu, naomba nenda mkawateketeze. Awe ameshiriki, awe ameshirikishwa. Naomba mkafanye kazi yenu. Kafanye kazi yenu. Nenda, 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 nenda.
Ndio hivyo bana. Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Mimi naona wale wengine wale hatuwezi kwenda pamoja. Kutokana na mazingira, mimi naelekeza vipengele vyangu wananiendea wrong. Mimi naamini ile swali tukiongea tutaelewana, tutanyoosha, tutajua tunafanyaje. Hivi kuhusu hili swala la Kijumbe, wewe unalionaje kwanza tuanzie hapo.
Sasa utafanyaje? Wakati Kijumbe ndio wewe kashaondoka na hela zetu. Yaani mimi sina hata cha kufanya, kwani nipo hata sielewi.
Hapo hapo ndo pazuri. Hapo ndo tujue cha kufanya sasa. Hapa cha msingi tumtafute dalali aliyomhamisha. Yule sijui kasema sijui nini nini sijui nini vipi? Achana naye. Tumtafute dalali aliyomhamisha. Tukimpata huyo ndo atatupeleka kindaki ndaki mpaka kwake.
Na hapo inahitajika hela, si unajua tena wadada wa sasa hivi.
Hela kitu gani? Yaani hapa ni zaidi kumforce tumpate dalali, tumtafute mbele tumpate mama Kijumbe atogee hela zetu. Kwa sababu unajua mimi mpaka dakika ya mwisho sasa hivi nishaingia kumchukia. Haki ya Mungu mimi nishamchukia. Siku mimi nikikutana naye nampiga mtofa wa kichwa nimuue.
Sasa ukimuua si utaenda jela, unajitafuta tena matatizo.
Kwa sababu sisi ambao tunatakiwa tupate hizo pesa nyinyi mnachukulia poa.
Mimi namwachia Mungu.
He. Ndio wale wale. Unamwachia Mungu 300,000 400,000. Inamtosha?
Sasa tutafanyaje sasa?
Mungu tajiri, Mungu ana hela nyingi, Mungu anamiliki dunia nzima, umwachie 300,000 400,000. Haina kumwachia Mungu, tumtafute popote alipokuwepo. Oa, mimi mwanangu mimi nishaanza kumchukia, unajua dada afu mwenyewe ushaanza kunivuruga mpaka dakika hii hapa. Mimi nilijua mwanangu na labda una akili, sasa tumtafute au tufanye hivi, tufanye hivi, tanipo ushauri mwanangu. Namba mimi ndo nakushauri tena wewe.
Hatari. Mimi siwezi kabisa mambo ya kutafutana tafutana paka kama kuku. Siwezi.
Haki ya Mungu kweli duniani kuna watu na viatu. Nimeamini leo.
Kama hela zipo zipo tu, tutazipataga huko siku nyingine.
Kwa hiyo wewe umekubali kudhulumiwa, si ndio hivyo? Umekubali kudhulumiwa? Haina noma. Wewe umekubali kudhulumiwa? Poa. Naomba niache, usiongee chochote kuanzia dakika hii hapa. Ushanivuruga tena. Hapo tunadhulumiwa nakubali tu kirahisi kama hivyo.
Ndio hivyo, utafanyaje sasa? Wewe kama unaamua kumtafuta mtafute.
Sikia. Hauna kazi ya kufanya nyumbani kwako? Maana ushaniharibia siku mpaka dakika hii hapa.
Ninazo kibao tu.
Ah, jichenge. Mchanganya.